And gentlemen, today we are back again and this is KG Chipande Usio. Please make sure that you subscribe, like and share the video. Aha. Kwa wahenga walikuja wakasema bana, wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao, na siku zote huu msemo umekuwa ukifanya kazi cha ukweli. Lakini sasa cha kushangaza ni ya kwamba hao hao wanaoitwa wajinga bado they are happy to be called in that name. Na unajua wajinga ni wale watu ambao wana akili punguani, na cha tuseme hivyo. So nafikiria wana raha wakiitwa wajinga. Kwa sababu gani nasema hivyo? Leo hii imekuja imekuwa sasa kila mtu akija akiambiwa bana pasta fulani na pasta fulani ni waovu, hawataamini. Leo hii ukija ukichukua mke wako ama ukija ukichukua mtoto wa mtaani tu ukimwambia wewe bana naye usiende church fulani kwa sababu pasta iko na hivi na hivi, na kabisa evidence imeonyesha kwamba yule pasta si mzuri. Evidence iko kabisa ya kuonyesha yule pasta kile kitu anachokifanya ni kitu kiovu, hatakubali, hataamini. So unaanza kujiuliza what's going on, what's going on. Tumekuwa juzi juzi tukiongea sana kuhusu Pastor Mackenzie na whatever he did, mpaka watu sasa wamefika almost 500 people around Kilifi area wamefariki just kwa sababu ya kumwamini pasta, na vitu wanavyomwamini si vitu vya ukweli, ni vitu vya uongo. Hata wewe mwenyewe ukiwa na akili, yani ukiwa na akili ambayo si punguani, ukiambiwa kuna ABCD utakataa automatic. Si lazima hata mtu aje akwambie kuna yeye, no, maneno tutataka kukuapproachia nao, akikwambia bana kuna hivi na hivi utakataa automatic. Lakini leo hii watu wanamfuata juu chini, kwenda mtu anamwambia usile na mtu hali. Pasta anakwambia funga wiki 2 na hautafunga. Mpaka sasa imekuja kwa sasa mapasta wanaangalia wapi watafaidika. There's a certain profit wanapata. Hakuna pasta yote ambaye anakuja anakwambia kitu na hakuna profit anapata. Lazima kuna profit anapata. Na unapata mapasta wengine they are copying from whatever other pastors are doing. Shona. Pasta unapata pasta ni mzuri labda, pasta ni mzuri labda labda ana wafuasi kidogo, lakini ukiangalia tabia zake na mienendo yake mizuri. Huyo pasta kama huyo hutamwona na wafuasi wengi. Mtu yote ambaye ni pasta ama mtu yote yule ambaye ni mfuasi wa Mwenyezi Mungu, wao wanavyosema, aha, ukimwona ana watu kidogo ujue anaongea kile kitu cha ukweli. Lakini once akianza kudanganya basi watu wanamfuata. Sio unaanza kujiuliza watu wanataka uongo ama wanataka ukweli, kwa sababu watu wakiongea ukweli hautapata mfuasi, lakini ukiongea uongo utapata wafuasi wengi. Tumeona hii scandal ambayo inaendelea, huyu priest wa Catholic ambaye amefariki. This guy mazee ni mtu ambaye alikuwa anaaminika, ni mtu ambaye alikuwa anaaminika na kila mtu. There's even another lady ameniambia nyumba yao walikuwa wanataka kufungua nyumba yao. They just wamejenga nyumba yao, wanataka ile nyumba yao ije ifanywe maombi. Walikuwa wanamsubiria huyo pastor the following day. The following day ilikuwa hiyo the coming day ilikuwa ni pastor malizane na venye alikuwa anafanya usherati wake huko. Akishamaliza atoke hapo aende zake fanpi kwa huyu msichana, ende akafungue nyumba kaiombee, hati nyumba inatoka kujengwa, pastor ameitwa ende akaiombee, ndio watu waanze kuishi pale maskani. Guys, this is not good and this is not right thing to see it happening at the moment. Karne ya letu, hii karne ambayo tumefika sasa hii, kila mtu afawe mjanja, mitandao imejaa kila mahali, mapasta wa uongo wamejaa kila mahali. Mapasta wako mtandaoni ambao wanaambia wasichana maskini wanyonye ama wafanye nini, wakunywe mkojo wa pasta. Yani mtu anakuambia kunywa mkojo wangu utapoa. Seriously, how can you take this lie? Mtu anakuambia fanya hivi na hivi ndio utapoa, nipe mke wako nilale naye siku 2 ndio utapoa. Utachukuaje vitu kama hivi? Eh? Msichana anaenda kwa pasta anasema mimi ni mgonjwa hivi na hivi na hivi, pasta anamshika matiti hivi, anamshika hivi, anamshika, anampapasa matiti. Na wewe uko pale tu unasema amen, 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 amen. What is that? So hata mtu akiambiwa bana hivi na hivi sivyo, Pastor Kanyari, I'm sorry to mention his name. Si juzi juzi tu tuliona venye Jicho Pevu alimwangazia kwa mitandao na kuonyesha ule uongo wake anaotumia kwa mitandao. But still the following Sunday utaona watu wamejazana kwa ile church. Umeambiwa kabisa huyu mtu si kuponya anaponya, huyu mtu ni janja janja anafanya ili apate sadaka. Na the same person anaenda kwa Churchill Show, anaenda anaongelea vile vile alivyopata utajiri kupitia kudanganya kwake na kupitia wale wafuasi wake ambao wanamfuatilia. But sisi hatukubali. Those people are going to those churches, hawakubali, hawakubali. Instead basi wakubali waseme tu, oh, ni kweli huyu pastor ni muongo. Hawatakubali kama pastor ni muongo. I don't know what they're waiting. Sijui kitu gani wanasubiria mpaka waje kuhakikisha kwamba huyu pastor ni muongo, tusimfuate, tugeuze mienendo. It's the right time, Christian, you have to change. Not all Christian. Nikisema Christian simaanishi ati wote. They are all those ambao wale ambao wametegemea pastor. Yaani wewe hauwezi ukakipiga magoti sasa ukajiombea mwenyewe. You cannot pray for yourself. Umetegemea pastor aje kuombea. Na huyo pastor ambaye hajakuombea wewe, yamwomba Mwenyezi Mungu. Na wewe ukija ukiomba wamwomba Mwenyezi Mungu. Tofauti kwa wapi? Kwa nini usijiombee mwenyewe?
Yamekufika kukufika, piga magoti, omba Mwenyezi Mungu, omba msamaha. Pastor hawezi akakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, ni wewe mwenyewe ujiombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. So tukisema hivyo ama tukikemea maneno kama haya, people have to understand, have to get it right from us as well. Si kwa watu tunatafuta content ama si kwa watu tunasema hivi ili mje kumjazani. No, tunaongea ile reality ile ya kwamba people have to change in our society. Society zetu zimevurugwa na hawa watu. Na once ukishaongea wanakuingia, wanakuandamania, wanasema wewe unapotosha watu, wakati hao ndo wanapotosha watu. Kwa sababu hebu imagine yule pastor wewe usipotoa sadaka atapata nini? Kwa sababu they are depending on your charity ile ambayo mnatoa pale maskani. Sisi mapriest sio vile mnavyotuchukulia. Sisi we are different people, na wale ni watu ni binadamu, wana hisia. Okay, siwezi nikamlaumu sana kama alikuwa hana mke, sitamlaumu sana. Inaweza kuwa ndio alikuwa amemfanya mke wake, lakini siri siri. Kwa sababu huwezi niambia a 43 year old person ataketi tu hivyo hivyo bila mwanamke. Yeye ni binadamu bana. Yeye ni kama mitume ilikuwa mitume yenyewe ya Mwenyezi Mungu wale halali kabisa, walikuwa wamepewa wanawake wakae nao, bibi waishi nao. Itakuja kwa wewe binadamu, wewe mimi na wewe leo tuseme hatuishi bila mke? How come? How come hiyo? It's not possible kabisa, haiwezekani. So it's the right time sasa watu washtukizie hizi vitu kama hivi. Sikwambii usiende church, but nakwambia depend on your God. Muombe Mwenyezi Mungu wako wewe mwenyewe kama mwenyewe. Usitegemee pastor aje kuconvince akwambie fanya hivi na hivi na hivi, ama aje akwambie ukifanya hivi na hivi na hivi si sawa. Wewe mwenyewe wajua kabisa kusoma Biblia. Fuata ile Biblia ambayo iko halali, usifuate ile Biblia ambayo imeandikwa na watu wengine, kwa sababu Biblia is compromised. Watu tofauti tofauti wameandika ambao watu wengine sio halali. There are some Bibles which are very different from the main Bible. Fuata ile main Bible, follow the rules, uone kama naenda kuja kusumbua, ama uone kama kwenye Biblia utaambiwa ufunge siku 20 ndio utakufa. Ama uone kwenye Biblia kama imeandikwa priest hawafai kukaa na sijui wachungaji, sijui wa pastor, sijui. Soma huu, give it there, take it from there. So guys, people have to change. They have and they must. We should not say they have. They must change. Kwa njia yoyote ile lazima wageuke. Na kama watageuka, itabidi sasa kutafutwe njia ambayo itawafanya hawa watu lazima lazima wageuzwe in any way that. Please guys, make sure that we subscribe, like and share this video.